Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tukiwa tunaadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ambayo nchi yetu imeyapata katika sekta mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi na huduma za jamii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kupata sifa na heshima kubwa kimataifa kutokana na muungano wetu, na tumekuwa nchi ya kupigiwa mfano kwa kudumu kwa muungano wetu huku tukiwa na amani, umoja na mshikamano. Nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa viongozi wetu wa awamu zilizopita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada zao za kudumisha na kuendeleza malengo ya Muungano wa Tanzania na kuzifanyia kazi changamoto za muungano kwa dhamira ile ile ya waasisi wa taifa hili. Ni jambo la faraja na la kutia moyo na kujipongeza kuona kuwa mambo mengi ambayo yaliangaliwa kama changamoto za muungano yameshapatiwa ufumbuzi na machache yaliyobaki yapo katika hatua mbalimbali za kupatiwa ufumbuzi. Kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, tunawaahidi Watanzania wenzetu tutaendelea kuwa waumini wa dhati wa muungano wetu na tutahakikisha unadumu, unaendelea na unazidi kuimarika kwa faida ya kizazi cha sasa na wale watakaokuja baada yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, napenda nimalizie salamu zangu kwa kuwapongeza Watanzania wenzangu kwa mafanikio ambayo nchi yetu imeyapata katika sekta zote za maendeleo ya uchumi na huduma za jamii ndani ya kipindi cha miaka 60 ya muungano wetu.